Naam, hii ni Habari Clouds. Karibu na imani kwamba umekuwa na mapumziko mema siku ya Karume, na pia taifa la Rwanda likiadhimisha kumbukumbu ya mauaji ya kimbari. Mimi ni Godfrey Kusolwa, karibu.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tunaanza kwa kujikita ndani ya habari Tanzania. Swala la muhimu ni serikali kuwataka wajasiriamali nchini kuhakikisha wanakuwa na uthubutu wa kubuni mawazo mapya katika kuboresha shughuli zao za kijasiriamali. Taarifa ya Ntibashima Edward inasomwa na Sofia Kesi.
Utajiri ni ndoto inayootwa na wengi, lakini uchunguzi unaonyesha ni watu wachache wanaofanikiwa kutimiza ndoto hiyo. Miongoni mwa wanaotamani kufikia hatua hiyo ni wajasiriamali, lakini kinachokwamisha wengi wao ni kutaka kutumia njia ya mkato. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Angela Kairuki, analiona hilo na kutoa rai kwao.
Wito wangu kwa wajasiriamali, kwanza waweze kuthubutu, kuhakikisha wanabuni mawazo mbalimbali, lakini kwa wale ambao wameweza kufanikiwa kuhakikisha kwamba wanaboresha bidhaa zao.
Waziri Kairuki anaelezea hayo wakati wa kutangazwa kwa washindi wa shindano la kubuni wazo la kijasiriamali lililoandaliwa na kampuni ya mafuta ya Total. Idi Kalembo ni miongoni mwa walioshiriki na wazo lake kufanikiwa kushinda.
Na ushindi nimeupata kutokana na nilichokibuni. Napiga picha na nasafisha papo kwa papo.
Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya mafuta ya Total, Tarik Moufada, anaelezea namna walivyojipanga kuwawezesha vijana wa Kitanzania katika shughuli za kijasiriamali.
Total Group has seen the need of helping the young African generation by introducing the African Startup Challenge.
Zaidi ya vijana 300 wameshiriki shindano hilo la kumtafuta kijana mwenye uwezo wa kubuni wazo la kijasiriamali lenye tija.
Wakati majaribio ya mwisho ya mabasi ya mwendo wa haraka yakitarajiwa kuanza, elimu kwa wananchi hususan madereva wa pikipiki za magurudumu mawili au bodaboda kuhusu matumizi ya barabara zake inaonekana kutoifikia vyema jamii. Taarifa ya James Liatu inasomwa na Tamim Adam.
Tahadhari kadhaa zimetolewa, mazuio yamewekwa, vizuizi ndio hivi unaviona, lakini vyote hivyo ni kama kumpigia mbuzi gitaa, kwani madereva wasioheshimu sheria wameendelea kuzitumia barabara hizo kinyume na taratibu, zikiwa zimesalia siku 7 tu kuanza kwa mradi huo kama alivyoagiza Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa hivi karibuni. Omari Mgaza na Gadson George ni wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Wao wameweka kando changamoto hizo na kuelezea matarajio yao baada ya mradi huo kuanza.
Kwa upande wangu mimi naona hii project ya mwendokasi itasaidia sana na itapunguza foleni.
Lakini bado changamoto ambayo mimi naiona, bado hawajaweka wazi yale makubaliano ambayo yamefikiwa kuhusiana na nauli.
Abraham Nyatori ni afisa kitengo cha mawasiliano katika mradi wa BRT ambaye anaelezea hatua iliyofikiwa katika mradi huo.
Sasa barabara kutoka Kimara mpaka feri yako tayari, na barabara kutoka Moroko kuja kuungana na hii inayotoka Kimara na vile vile zile za Kariakoo ziko tayari. Na mpaka dakika hii sijapata ni barabara ngapi zimefungwa mashine hizo za kukusanya nauli.
Siku zinahesabika, matarajio ya wengi ni kupungua kwa msongamano wa magari katika barabara hiyo. Tusubiri matokeo.
Haya, imeiva. Itakuwa safari njema bila shaka ya mabasi hayo yaendayo kwa haraka. Nyanja za kisiasa, chama cha wananchi CUF kimeiomba serikali kuingilia kati mgogoro wa umea unaoendelea katika jiji la Tanga na kusababisha kukosa kamati za halmashauri za kuisaidia jamii. Asia Matona ana undani zaidi.
Disemba 19 mwaka jana, madiwani wa halmashauri ya jiji la Tanga walimchagua meya wa jiji hilo. Hata baada ya zoezi hilo kukamilika, matokeo hayo yakapingwa na madiwani wa CUF na kusababisha migongano. Hatua hiyo inainyima usingizi kamati kuu ya chama cha wananchi CUF ambayo imelazimika kutoa tamko la kulaani hatua hiyo.
Mkurugenzi wakati anatangaza matokeo alitangaza tofauti na matokeo halisi. Alimtangaza Mheshimiwa Rashid Jumbe wa CUF amepata kura 18 na Mheshimiwa Suleimani Mustafa wa CCM amepata kura 19.
Ili kupatikana kwa suluhu hiyo, naibu katibu mkuu huyo anamuomba Rais Dr. John Pombe Magufuli kuingilia kati.
Kumwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenye dhamana ya maendeleo ya taifa letu pamoja na Mheshimiwa Rais ambaye amedhamiria kuleta maendeleo kwa wananchi wote wa Tanzania kuingilia kati swala hili la Tanga.
Je, nini athari za kuendelea na mgogoro huo wa umea kwa jiji la Tanga?
Tanga hapana kamati ya fedha, hakuna kamati ya elimu, afya na uchumi, hakuna kamati ya mipango miji na mazingira, hakuna kamati ya maadili, hakuna kamati ya ukimwi, hakuna kamati zote zile za kudumu za halmashauri.
Lakini wakati haya yakiendelea jijini hapa, huko mjini Dodoma umefanyika uchaguzi wa Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania ALAT. Unajua nini kimetokea huko? Punde tutakujuza.
Leo ni siku ya afya duniani. Licha ya juhudi mbalimbali za wadau kuondoa changamoto zinazowakabili wanawake katika sekta ya afya, zaidi ya kina mama 8,000 wanapoteza maisha kwa kukosa huduma bora. Roda Kimati anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Ipo dhana kwamba ukimwendeleza mwanamke ni wazi kuwa jamii nzima inanufaika na kujiletea maendeleo ya kinifu. Lakini mwanamke bila afya njema ni sawa ya kumweka mbuzi kwenye kundi la mbwa mwitu, na hakika uhai wake huishia hapo. Taasisi mbalimbali ikiwemo ile ya Benjamin Mkapa Foundation zimekuwa zikijitahidi kupunguza changamoto zinazoikabili sekta ya afya, lakini licha ya juhudi hizo zaidi ya wanawake 800 hufa kila mwaka nchini kwa kukosa huduma bora.
Lakini pia huyu mama akija kwenye kituo cha afya, je, anahudumiwa na mtaalamu au hapati mtaalamu ambaye amepata mafunzo au anaweza kumsaidia, na hasa pale anapopata dharura. Kwa hiyo ni eneo ambalo serikali imetambua, imeweka mikakati ya kupambana nalo. Kwa hiyo na sisi ndio tunapokuja pale kuchangia kuhakikisha kweli wanafikia yale malengo.
Kuhusiana na bajeti ya serikali ya mwaka 2016-2018, licha ya mkurugenzi huyo kuipongeza, ameshauri fedha hizo kutolewa kwa wakati.
Nafurahi kusikia kwamba sasa hivi hata kwenye bajeti inayofuata 2016-17 imeweka kipaumbele kwenye afya. Kwa hiyo ni mwitikio mzuri wa serikali ya awamu ya 5, na wametambua kwamba bajeti ya sekta ya afya lazima na yenyewe ipewe kipaumbele.
Taasisi ya Benjamin Mkapa inajihusisha kuisaidia serikali kupambana na kuondoa changamoto zinazoikabili sekta ya afya vijijini.
Hatimaye Gulam Hafiz Mkadam ametangazwa kuwa mwenyekiti mpya wa ALAT katika uchaguzi ambao umesusiwa lakini na wajumbe kutoka vyama vya siasa vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA. Taarifa ya Amani kutoka Dodoma inasomwa.
Mkutano wa Jumuiya ya Serikali za Mtaa ALAT umeanza leo katika ukumbi wa Dodoma Convention Center huko mjini Dodoma. Hata hivyo, mkutano huo umekumbwa na dosari baada ya madiwani kutoka vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA kususia uchaguzi huo na kutangaza kujitoa kabisa katika jumuiya hiyo.
Tangu jana tumeingia hapa, maandalizi ya mkutano huu haujakaa sawa, hata ratiba ya uchukuaji fomu na urejeshaji hauko sawa. Kuna watu wamenyimwa fursa ya kugombea, hasa wa upande wa UKAWA.
Hata hivyo, madai hayo yakapingwa na baadhi ya wajumbe ambao wamedai mkutano huo ulikuwa huru na haki.
Uchaguzi wa Jumuiya ya Tawala za Mitaa ya Tanzania ni uchaguzi ulio huru na ulio wa wazi kabisa. Na katika uchaguzi huu unasimamiwa na katiba ya jumuiya ambayo inajulikana kwa kila mwanachama ambaye ni halmashauri.
Baada ya pande hizo mbili kuzungumza na Clouds TV, mkutano huo ukaanza kwa uchaguzi na mambo yakabadilika na kuwa hivi.
Chombo cha ALAT kisigubikwe na vizengwe. Tunapenda tushiriki, na tukiona tunakandamizwa tutakuwa na hiari ya kuendelea na hiyo ALAT au tuone kwamba tuwapishe muendelee na jambo lenu.
Wakati madiwani kutoka Chadema wakisusia mkutano huo, ndani ya ukumbi uchaguzi ukaendelea ambapo Gulam Hafiz Mukadam akatangazwa mshindi.
Aprili 7 kila mwaka taifa la Rwanda huadhimisha na kuakisi mauaji ya kimbari yaliyotokea yaliyokumba taifa hilo. Na kufuatia hivyo, Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amesema mauaji hayo yaliyotokea nchini humo hayafai kuruhusiwa kutokea kwa mara nyingine tena. Akizungumza mara baada ya kutembelea jumba la makumbusho la mauaji hayo ya kimbari yaliyotokea mwaka 1994, Rais Magufuli amesema amesikitishwa sana na mauaji hayo.
Never again. Can't change the past.
That we can change the present and the future. Thank you. God bless Rwanda.
Rwanda imeadhimisha kumbukumbu ya miaka 22 tangu kutokea kwa mauaji ya kimbari yaliyosababisha vifo vya raia takriban 800,000 wa taifa hilo. Na ndivyo tunavyokamilisha ndani ya Habari Tanzania. Kama kawaida yake, rafiki yako Mwewe ameruka wapi leo? Tuungane naye kwa kile ambacho amekiona kwa mbali kutoka angani.
Mvua ya siku moja tu, barabara zinafungwa. Mwewe anafahamu kuwa tatizo sio mvua kubwa. Hapana, tatizo hapa analoliona Mwewe ni miundombinu mibovu. Hamna miundombinu ndugu zangu, ndiyo miundombinu hafifu hiyo. Maeneo mengi ya jiji la Dar es Salaam, kila mtu amejenga nyumba kwa mpangilio anaofahamu yeye mwenyewe. Nyumba imeelekea huku, maji taka yameelekezwa kule, mifereji hakuna. Sasa mnategemea nini hapo? Mategemeo hakuna, ni mafuriko tu. Mvua ya siku moja tu, maji kibao. Ndugu zangu maafisa wa mipango miji, iokoeni miji yetu, maana watu wanaendelea kujenga kila siku, ushauri hakuna. Piteni mitaani muwashauri, fursa ipo bado. Mwewe hapendi kuona mvua ya siku moja tu magari yanakosa njia za kupita. Namna hii haipendezi. Mwewe siyo mtaalamu wa miji, lakini yeye anakuonyesha tu, halafu anaruka zake huyo.
Na Mwewe ndivyo alivyokuwa akipita katika jiji ambalo likitarajiwa kuwa mfano wa kuigwa katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini miundombinu, mvua ya siku moja imekuwa kadhia kwa wananchi, na wananchi wana matumaini na matarajio kwa uongozi ulioteuliwa wa sasa chini ya Paul Makonda. Tuna mapumziko mafupi, tukirejea ni habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.